Mpaka ukue ndio utakuwa sister.
Hapana, mimi nataka nitimize ndoto zangu.
Haya, twende tukamuulize baba. Shikamoo baba.
Marahaba, mjambo. Mna shida gani?
Baba, mimi na shida.
Shida gani hiyo?
Nataka kuwa sister.
Jitahidi endeleza juhudi yako katika kusali na upende kusali, upende kutumikia imani yako vizuri.
Asante.
Mdogo wangu, mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Twende kwa sista mkuu wa shirika la masista wa Karmeli, twende tukamweleze shida yetu.
Basi tukamwage baba.
Aya.
Baba, dadangu amepata hapa wazo.
Wazo gani?
Twende kwenye shirika la masista wa Karmeli tukamweleze shida yetu.
Basi ni mwaruhusu, nendeni mkajilinde njiani, mkae salama.
Haya baba. Tumsifu Yesu Kristo sister. Sister, mimi nimekuja hapa na shida.
Shida gani?
Nataka kuwa sister.
Kwanza una umri wa miaka mingapi?
14.
Sisi tunapokea mabinti wenye umri wa miaka
Tumsifu Yesu Kristo sister.
Milele amina.
Sasa mimi nimekuja hapa na shida.
Shida gani?
Nataka kuwa sister.
Kwanza una umri wa miaka mingapi?
14.
Sisi tunapokea mabinti wenye miaka 21.
Hapana, mimi nimependa mavazi yao na jinsi wanavyosali.
Kwanza wewe huwezi kuamka usiku kusali na kumtumikia Mungu.
Nitavumilia tu.
Hapana, yeye bado ni mdogo.
Hapana, mimi nataka kutimiza ndoto zangu za kuwa sister.
Mdogo wangu, twende nyumbani.
Hapana, mimi nataka tu kuwa sister.
Twende mdogo wangu.
Mmekuja mna shida gani? Sista mwambiaje?
Ameniambia mimi bado na umri mdogo mpaka nifikishe miaka 21.
Endelea kusali, endeleza juhudi yako katika kusali. Penda kumwomba Mungu na umtumikie kwa nguvu zako zote. Mungu atakusaidia tu, utakuwa mtawa.
Haya baba.
Basi twende kwa askofu tukamweleze shida yetu. Baba askofu, mimi wanangu hapa amekuja na shida.
Shida gani?
Ongea.
Baba askofu, mimi na shida. Shida gani? Nataka kuwa sister. Pia nimeenda katika shirika la masista wa Karmeli. Ameniambia mimi bado na umri mdogo mpaka nifikishe miaka 21.
Kama alivyokuambia, umri wako bado ni mdogo. Endelea kusali, Mungu atakujalia utakuwa sister. Rudi nyumbani.
Nataka kutimiza ndoto zangu.
Twende mdogo wangu.
Twendeni, twendeni, twendeni. Nimesikia kuna tangazo la kuhiji Roma. Basi twende kwa Baba Mtakatifu tukamweleze shida zetu, labda Mungu atatusikia.
Haya baba.
Tumsifu Yesu Kristo Baba Mtakatifu.
Hapana, mimi nataka nitimize ndoto yangu ya kuwa mtawa.
Haya, Mungu atakutimizia, wewe endelea kusali.
Wanangu, endeleeni kusali.
Tumsifu Yesu Kristo, sister.
Shida.
Shida gani?
Nataka nikuagize kwa kina Theresia.
Sawa.
Hakikisha hii barua inafika salama.
Ndiyo sister, nahakikisha barua inafika salama. Hodi.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Haujambo?
Nimeagizwa barua nilete kwa kina Teresa. Hii barua imetoka katika shirika la masista wa Karmeli.
Aya, leta. Karibu tena.
Asante.
Aya. Theresia amepokelewa katika shirika la masista wa Karmeli akiwa na umri wa miaka 15. Theresia, Selina, Theresia, kwa nguvu ya Mungu umepokelewa katika shirika la masista wa Karmeli ukiwa na umri wa miaka 15. Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Twende basi tukakukabidhi kwa sista. Basi twende. Tumsifu Yesu Kristo sista. Sista, mimi nimekuja kumkabidhi mwanangu. Nimekuja kumkabidhi mwanangu katika shirika hili la masista wa Karmeli. Nakushukuru kwa kumpokea katika umri mdogo wa miaka 15.
Asante, nitampokea.
Aya, basi sisi tunaenda nyumbani.
Aya. Hatua inayofuata, Theresia anaenda kuvalishwa mavazi ya utawa na kuwa mtawa rasmi.
Tuwapigie makofi na vigelegele watoto hawa wakiwa wamemaliza